Zamani sana mimi nilikuwa naandaa sana matamasha zamani, kwa miaka 2000, 2000 na nafikiri 2006, 2007. Kwa hiyo huko ndo tulikokutaniana. Kwa hiyo hiyo tokea ndo hayo yametokea, na mpaka sasa tulipoishia ndo huko tumeishia, lakini ni muda sana. Maana nikasema mahusiano yalianzia huko 2006, sio leo wala sio jana, ni muda mrefu.
Lakini ilikuwa ni siri siri yani. Lakini watu kuja kufahamu 2020.
Na sijui yaani imekuwaje tu ikawa liko bayana na hakuna anotaka hiyo hivyo kwamba yafikia hatua watu wanajua hivi vitu binafsi, mimi binafsi wanataka hicho kitu, lakini mwisho wa siku ndo hivyo imekuwa wazi, hakuna jinsi. Kwa hiyo kama imekuwa wazi na kuna vitu vingine vibaya ambavyo pia vimewekwa wazi kwa upande wake, kaona mimi nimeweka wazi hivyo hivyo, namsukuma vile anavyotaka kwenda na mimi nampeleka huko huko.
Kwa maana yake sasa Wastara, kama mahusiano yalikuwa ya siri kuanzia 2006 au kama 2007, hapa katikati ilikuwaje? Labda mlikuwa pia mnapeana gap kidogo alafu mnarejea tena, ama utaratibu ulikuwaje hapa?
Kusema hivyo yaani kwamba sijui nisemeje, watu mahawara hawaachani, na ndo ilikuwa hivyo. Yaani unakuta mtu unaingia kwenye mahusiano mengine mpaka ndoa, unakaa huko na yeye huko, kasia wiki akimvuruga, anamtafuta mwenzake kwa wapi na mwenzake naye anamtafuta mwenzake kwa wapi, basi yaani anaendelea. Ikifika hatua na yeye mmepigwana na kila mtu anaenda anatafuta mtu mwingine, naishi huko vikichemka unarudi tena. Kwa hiyo maisha yalikuwa ya design hiyo yani. Lakini sasa hivi tushakuwa watu wazima, kwa hiyo tushafika hatua hii tuliyofikia sasa hivi, hiyo tena kurudiana yameisha, hamnaga hiyo tena, kwa sababu wengine tulikuwa tunakutana hivi tuagane agane, kwa mwisho mwisho kila mtu aanze maisha mengine kabisa bila kumwaza mtu fulani.
Wewe kwako unaichukuliaje hii? Sababu kuna baadhi pia ya watu wanaona kwamba vile Wastara ni mtu ambaye akipata mahusiano mapya anaweka public, yani yeye sio mtu wa kuficha ficha. Wewe pia unakuwa unaichukuliaje kwa watu kwa na comment hivyo?
Najiamini kwamba sina hali yani kwamba hata na mapenzi na watu wengine na nakuwa niko mimi kama mimi, niko free. Kwa hiyo hata ikikaa wazi fresh kwamba hajinisumbui mimi kichwa, kwa sababu najisema hata watu wengine wakiona kama mi na mtu afu inakuwaje hapa kuna mtu mwingine nimempa ahadi, sina hivyo vitu. Kwa hiyo mi naona kawaida, lakini kwa sasa nimejikuta kwamba najutia njia zote nilizopita za kukubali mahusiano ya watu, tena najutia vibaya mno, vibaya. Kama ningelikuwa naweza kurudisha nyuma maisha yakaanza upya, mtu akaona sura yangu tu, asione sura ya mtu yoyote ambaye nadisi naye, basi ningefanya hivyo, lakini yameshatokea yaliyotokea, na nafikiri hata hii safari ninayoianza upya itakuwa mtu afanye kazi sana kunitafuta, kwa sababu atanikamatia wapi na afanye kazi kubwa mno. Hata alivyosema hivyo, basi naamini kabisa kulikuwa kuna swali nilimuuliza kwa nini kasema hivyo, na mwanzo na muda mrefu, karibu mwaka mzima, watu wanajua kwamba tuko kwenye mahusiano. Nafikiri kuna swali atakuwa amewajibu au kuna jibu atakuwa amewapa. Binafsi na mimi mwenyewe siwezi kujua kwa nini amezungumza hivyo, naelewa, siwezi kujua na siwezi pia kuliongelea kivile, kwa sababu ikifika hatua hiyo mtu mpaka anakaa na kitu kama hiko, ndio kuna jambo zito sana hapo katikati. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kuliongelea chochote kusema ukweli. Kama yeye amejibu hivyo, nafikiri kwa upande wake iko hivyo. Ni kweli hatuna mawasiliano, yaani kila mtu na hamsini zake, lakini sijui, I wish kwamba ni yeye ndo angekuwa ananiambia hivyo namsikia, alafu kile ingekuwa na majibu ya kunijibu, lakini kwa sababu yeye kasema huko, alafu naongea na mtu ambaye sio mhusika, siwezi kuliongea chochote. Kama nilivyosema mwanzo, siwezi kuliongelea chochote kwa sababu sijui kwa nini kasema hivyo, sijui.
Yeah.
Sasa kwa sababu kila mtu yuko kivyake, kwa hiyo ibaki tu kwamba kila mtu yuko kivyake, atakapojisikia kuongea aongee hata zaidi ya hayo, mi kwangu ni sawa.
Na ni kwa muda gani ambapo nyie mko pamoja na maybe kuna changamoto ilitokea hapa katikati?
Na mengi tu yametokea, lakini mwisho wa siku kila mtu anatetea nafsi yake na furaha yake. Kwa hiyo hivyo, na siwezi kuzungumza ni muda gani, unaweza kuwa mkubwa, unaweza kuwa mdogo, lakini actually ni muda kidogo, yani mambo yako sawa, miezi 4 5 hivi muda kama miezi 4 5 ni muda, alafu hiyo ijulikane sasa hivi, muda wote huo tuliweza kunyamaza, sijui lazima kuna vitu vinapita chini ya kapeti.
Sasa kwa mfano tukikuuliza wewe kwa upande wako, You guys mlikuwa na mahusiano? Yaani hapa ili swali tunamuuliza sasa Wastara, tumeachana na Zedi yeye.
Ndio maana nikasema siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu kama niliweza kusema mbele za watu, kuna mtu kanikana, naongeaje yani? Naongeaje? Yani hata kama ni wewe ungesemaje?
Yaani hii sasa ili kwa upande wako wewe kwamba bwana yeye tulikuwa na mahusiano lakini kwa kuwa amenikana ni hivi hivi.
Ni sawa na Baba Diamond kaambua mtoto sio wake, naye anasema ndio sio wangu, nimeshaambiwa sio wangu. Sasa kadhalika na mimi, yani jibu langu utasema kama mhusika mwenyewe amekana, swali yake kama lilivyo, mimi siwezi, maana kama yeye kasha eka hivyo kwa upande wake, kwa hiyo na mimi nitaeka hivyo hivyo kwa upande wake. Ninachojua tu kwamba hatuko pamoja, yeye yuko na hamsini zake na yeye na hamsini zangu. Kwa hiyo lolote nafikiri kasema hivyo, na kesho atasema lingine na kesho atasema lingine. Anayekigeugeu anajua mwenyewe anatapatapa na nini. Kwa hiyo shauri yake mbaya tu asije akaongea basi akajidhalilisha, lakini of course yeye mwache tu aongee anavyojisikia.